Bana Zuchu anazidi kula sahani moja na wale wote ambao wanaendelea kumsema ama kuusema ama kumdisi kuhusiana na wimbo wake wa Amanda ambao ameutoa siku za hivi karibuni. Zuchu anazidi kukerekwa, lakini zaidi anatoa majibu ya papo kwa papo, yani wala hakopeshi. Kama unampenda endelea kumshabikia, kama unampenda endelea kushangilia kazi zake, lakini kama umpendi basi Zuchu ametoa go ahead, wewe endelea tu na mambo yako, sio lazima umshabikie yeye tu. Of course wimbo wa Amanda hata kabla hujatoka ulizua taharuki kubwa sana. Alikuja na ile vibe fulani vile kwamba yani azifu Diamond Platnumz anamchiti, anapigiwa simu na yule mwanamke usiku anaitwa Amanda, alafu Zuchu anamuuliza Diamond, Diamond ajifanya kama asikii na haelewi. Watu wengi sana walijua pengine kitumbua kimeshaingia mchanga, na wengine wakaenda mbali akamwambia huyo ni Amanda, basi utamuona hadi zabibu, yani sio herufi A tu basi bali hadi herufi Z utaziona, mpaka watu wakaenda kumwataki Alia na kusema kwamba Alia unampigia simu Diamond, Zuchu amekasirika, anasema uache kumpigia. Kumbe ilikuwa ni promotion ya wimbo ambao unaitwa Amanda. Ni wimbo ambao umeutoa siku za hivi karibuni, unaelewa eh? Lakini kuna baadhi ya watu wameukubali na wameuelewa, lakini kuna baadhi ya watu wameuponda na wanaendelea kuuponda. Unafahamu, ukiwa unamshabikia mtu ama ukiwa unampenda mtu alafu huyo mtu akaja akafanya kitu ambacho yani kwako wewe yani kikakuvuruga, yani ile imani tena na yeye inakuwa haipo, unatamani hata umtoe ama umtue, waje wanasema hivyo, unaelewa. Kwa hiyo hata Zuchu mara baada ya kuachia huo wimbo, yani kulikuwa na mambo mengi sana, yani watu wengi sana waliona da Zuchu, yani unatumalizia tu bando letu, na aina gani ya wimbo huu ambao umeutoa Zuchu wewe, mbona hamna kitu hapa? Umekuwa na comment nyingi sana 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 huo wimbo, watu wa kusema hapana, kwa kweli kumbe Amanda ndo huyu hapa kweli kabisa. Zuchu umefanya nini? Umezingua. Sasa kuna huyu mmoja ambaye alikuja akaandika posti yake hapa, unaelewa? Alikuja kuandika posti yake akasema Amanda ya Zuchu ni kelele na sio wimbo. Wimbo huu ni mzuri kwa matukio ya watoto kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa, mahafali ya shule ya msingi, vichambo vya wadada wa Uswahilini, lakini kwa hadhira ya watu wazima au mtu yoyote anayejitambua hawezi kuweka huo wimbo kwenye playlist yake. Pamoja na kuchukua melody na beat ya Unanichekesha Marioo, bado nyimbo ya Zuchu imekuwa ni makelele na matusi wimbo mzima. Pia alijaribu kuchukua upepo wa kuimba nyimbo ya CCM ila ili watu wampe attention, ni sawa, attention ikachukua ndio atuletee nyimbo cheka cheka kama hii. Tamaa ya Zuchu ya kujaribu sauti mpya ni ya kupongezwa. Hata hivyo, hili ni jaribio duni na baya kuwahi kutokea. Hii nyimbo naipa scale ya 0.5 to 100. Yani ndo hivyo, yani kwamba yeye alikiandika hiki kitu na watu wengi sana wakaja wakacomment hapo na mambo mengine kama hayo. Wengine anasema kwamba wimbo ni design fulani hivi Zuchu amechukua melody ya Marioo, ule wimbo Unanichekesha na mambo mengine kama hayo. Lakini kuna wengine bado wakaendelea kucomment nini Zuchu akawa anafanya nini, anawajibu. Kama huyu hapa akaliandika akasema no offense and you are fan, ila hii nyimbo hapana. Zuchu akamwambia bye girl, shabikia wengine. Lakini huyu alicomment akasema ndio maana wa Nigeria sometimes wanatushinda kwenye game. We do put seriousness kwenye mziki wetu, yani we don't put seriousness, yani hatuna lot of serious kwenye miziki yetu. Zuchu akamwambia sasa si uende Abuja dia, kama ndo wa Nigeria ambao wanakufurahisha zaidi basi nenda Abuja. Lakini Zuchu bado akaendelea kukerwa na hivyo vitu, akajikuta akiandika kupitia kwenye Insta story yake. Bibi Zuchu akajikuta akiandika kwenye Insta story yake, aliandika kwamba nitoe tu tamko kwa mashabiki zangu, this is the new me, I will be a visualizer as I want to be. Na kama unahisi mabadiliko haya huyawezi, mimi kama msanii na kushauri tu ni bora uniache sasa, maana huko mbele ninavyoenda kuviachia ndo havutovielewa kabisa. Mnadumanza hii industry kwa mazoea, dunia inatuacha na tunapenda mno kujifunza. Wajuaji, nimechoka kuimba vitu vile vile kila siku na kukaa kwenye comfort zone, sitaki tena. I will challenge my sound kila siku, na kwa nyie wa hizi ndo zitaleta Grammy. Tafadhali feel free kushabikia msanii unayeona na vigezo vyako vya Grammy. Uzuri East Africa tumebarikiwa wasanii wengi wakali. Kwa yeyote naye ni support, I love you, funga mkanda maana safari ndio kwanza imeanza. Akaweka hashtag malengo. Umeona eh? Kwa hiyo Ndio hivyo bana. Zuchu alitoa ili tamko kwa mashabiki zake, anasema yani huu ndo mwanzo. Kwa hiyo kama umtaki wewe, beba vifurushi vyako uanze kuaga mapema, kwa sababu yanayokuja huko kama umeshindwa kuelewa huu Amanda, hautokuja kumuelewa huko baadaye. Kwa hivyo vitu ambavyo anakuja kuviachia, kwa sababu anaona kabisa kwamba industry yani ipo kwa mazoea sana, yani kuna vitu ambavyo yani vinatuacha. Kwa hiyo yeye anatamani kuendelea kujifunza na mambo mengine kama hayo, anatamani kuendelea kuimba vile vitu ambavyo ni vizuri zaidi, yani tofauti na hivi na hivyo. Kwa hiyo kama hutaki, anakuambia ondoka. Yeye ndio yani anajichallenge kila siku, yani sauti yake itabadilika kila siku. Kwa hiyo wewe feel free kushabikia msanii ambaye unamtaka. Huo ni ujumbe wa Zuchu, yani hapo ni kama bado. Yes, kama hujauelewa Amanda, basi ujua kwamba tu hautokuja kumuelewa Zuchu katika chochote kile. Lakini bila shaka umeusikiza wimbo wa Amanda, lakini challenge zake of course unaziona kupitia kule Instagram. Kumekuwa na challenge vingi sana ambavyo Zuchu anavifanya vya Amanda, dancing za Amanda na mambo mengine kama hayo, akijaribu kuwaweka watu ile waelewe kwamba yani Amanda ni aina gani ya wimbo. Kuna watu wengine wanasema ninyi mnaweza msielewe wimbo, ila ni kuna namna tu ameuimba, ila kiuhalisia amekiimba kitu ambacho nini kipo. Ni kama kweli kabisa kuna mtu ambaye anampigiaga simu mwanaume wake usiku anaitwa Amanda. Kwa hiyo anajaribu kumuuliza who is Amanda na mambo mengine kama hayo, lakini namna ambavyo ameimba unaweza usielewe ama usikie hata neno moja. Namna tu ambavyo ameimba, wengine wanasema na yani ameanza kufuata nyayo za kina Cardi B, sijui za kina nani wa nje huko. Wengine wamempongeza, lakini kuna wengine ambao hawajaelewa, na ndio hivyo sasa wanasema kwamba amefuata melody ya Marioo ya Unanichekesha na mambo mengine kama hivyo. Je, ukiusikia huu wimbo umeelewa? Hapo unaona Zuchu anakupigia makelele kama wengine wanavyodai kwamba ni makelele. Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kupitia Marjo.